Asante. Kwa majina naitwa Dr. Mark Waziri, mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa mkoa wa Tabora. Leo tumekuja hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma tukiwa na timu ya uendeshaji ya hospitali ya Rufaa mkoa wa Tabora HMT kutembelea hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma kuweza kuona jinsi wanavyotoa huduma, lakini pia tumejikita zaidi kwenye maeneo ya duka la dawa, kwa sababu na sisi kule tunarudi tuko katika mchakato wa kuanzisha community pharmacy. Kwa hiyo tunataka tuone kwamba Dodoma, kwa sababu wameanza muda, waliweza vipi kufanya hilo lengo, lakini pia na kuweza kuendelea kuendesha hilo duka la dawa. Kwa hiyo tumekuja kuona na tumeweza kupokelewa vizuri na uongozi wa hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma ambao ukiongozwa na mganga mfawidhi pamoja na muuguzi mfawidhi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupita maeneo. Nadhani tumejifunza mengi kwamba inawezekana kwamba na sisi tukirudi tuweze kuboresha huduma. Lakini kingine tumejifunza zaidi ni kwamba pale ambapo unapokuwa na jengo la kutoa huduma kama idara au kitengo fulani ambacho ni kikubwa, kwa mfano kama jengo la bima au labda jengo la mama na mtoto, basi ni vizuri kutengeneza kitu kinaitwa one stop center ili kuweza kumsaidia mgonjwa au wagonjwa client waweze kupata huduma zote katika hilo jengo. Kwa mfano mgonjwa akija kwenye jengo la bima aweze kumwona daktari, aweze kufanya vipimo, lakini pia na aweze kupata dawa katika jengo hilo hilo ili kumpunguzia adha ya kutoka kwenye jengo lingine kwenda lingine na kuweza kupata huduma. Hivyo vitu ambavyo tumejifunza hapa naona ni vizuri na sisi tukienda kule tunaweza tukaviboresha. Lakini pia tumepita jengo la huduma ya magonjwa ya kina mama uzazi na pia jengo la watoto. Na hilo pia ni jengo ambalo pia huko ndani imekuwa kama ni vile one stop center, mgonjwa anahudumiwa, kuna pharmacy, kuna huduma ya maabara, vipimo. Kwa hiyo mambo yote yanafanyika humo humo ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana ambavyo sisi tunataka kurudi pia kwenda kujifunza ili mwisho wa siku tuweze kuboresha huduma na pia kuweza kupunguza kero kwa wananchi. Pale wanapokuja hospitali wanapata huduma, kumwona mgonjwa, dawa, vipimo na dawa wapate kwa muda mfupi, lakini warudi baadaye wakaendelee katika mchango wa kujenga uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo yote haya tunayazingatia. Tunashukuru sana, tumepokelewa vizuri na nadhani tukirudi kule kama nilivyosema, basi itatusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru uongozi wa hospitali Rufaa ya mkoa wa Dodoma, lakini pia na watumishi kwa kuweza kutusaidia na kuweza kutuelimisha, lakini na sisi pia tunawakaribisha waje kwetu ili na kuna mambo ambayo mengine pia na wenyewe wanaweza kuweza kujifunza, lakini yote haya ni mahusiano ya kuweza kuboresha, lakini pia kutoa huduma wote tukiwa chini ya Wizara ya Afya, kuendelea sasa kusaidia wananchi katika malengo ya afya bora, waweze kuwa vizuri, waweze kuchangia katika uchumi, lakini pia na kuweza kutimiza malengo ya Wizara ya Afya, lakini pia na malengo ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.